Yes, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Natamani nijifunze na wewe kitu kupitia kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Nina swali dogo ambalo natamani tuweze kutafakari pamoja. Unafikiri nini mtu akisema unapaswa kuokoka au kuokoka ni nini? Mtu akisema ameokoka au mtu akisema unapaswa kuokoka, kuokoka ni nini? Ni moja ya kitu uwezekano unakisikia sana unavyoishi, unavyotembea. Kuokoka ni nini? Ni maswali muhimu ambayo kama mwamini ambaye umemwamini Kristo au kama hujamwamini Kristo unapaswa kufahamu na kutafakari. So kila mtu anaweza kawa na tafasiri tofauti tofauti kuhusu kuokoka. Kuokoka sio kuacha aina fulani ya kitu, au kuokoka sio kuacha wizi, kuokoka sio kuacha utapeli, kuokoka sio kuacha uongo. Kuokoka ni zaidi ya hayo mambo. So kuokoka ni nini? Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. So kuokoka ni zaidi ya kuacha vitu fulani kwenye maisha yako. Kipengele kikubwa kwenye maisha yako ambacho unapaswa kukifanya ni kumwamini Kristo. Ndio maana Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Manake ukiri wa kinywa chako ni muhimu sana katika safari yako ya wokovu. Anasema na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Unajua, moja ya kitu ambacho Wayahudi hawakiamini na Wayahudi wengi sana walioko Israeli hawamwamini Mungu na hawamwamini Yesu Kristo ni kwa sababu moja tu. Wakifuatilia Yesu namna alivyozaliwa, chanzo cha Yesu kuzaliwa, chanzo cha Yesu kutokea, ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya wao wasimwamini Mungu na wasimwamini Yesu Kristo. So Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kitendo cha wewe kumwamini, kumkiri Yesu kwa kinywa chako, kinywa chako kumkiri Yesu kuwa ni Bwana, Biblia inasema na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kitendo cha kuamini hiyo scenario tu, simple like that, kuamini tu hiyo scenario, kibibilia unakuwa umeokoka. Ukiamini ya kwamba Mungu alimtuma Kristo, Kristo ni Bwana na alikufa na alifufuka kwa ajili yako, unakuwa umeokoka. Ndio maana kuna watu ambao hawazini, kuna watu ambao hawafanyi uongo, kuna watu ambao hawaibi, kuna watu ambao hawadanganyi, hawafanyi jambo lolote. Kuna watu ambao wanaweza kauliza akasema, je, huyo mtu ataenda mbinguni? Hawezi kwenda mbinguni kwa sababu moja tu. Kinachompeleka mtu mbinguni sio kwa sababu hazini. Kinachompeleka mtu mbinguni sio kwa sababu hasemi uongo. Kinachompeleka mtu mbinguni sio kwa sababu haibi. Kinachompeleka mtu mbinguni sio kwa sababu amshuhudii jirani yake uongo. Kinachompeleka mtu mbinguni ni kwa sababu amemwamini na kumkiri Kristo. Ndio maana usije ujifunze kutofautisha kati ya matendo ya sheria au matendo ya mwili na matendo ya imani. Kinachotuokoa sisi wanadamu, kinachokufanya wewe uokoke sio matendo ya sheria. Kinachokufanya wewe uokoke sio matendo ya mwili. Kinachokufanya wewe uokoke ni kwa sababu umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia umeamini ya kwamba alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya kesho yako. So kuna watu ambao hafanyi chochote, anasema mbona mimi sidanganyi, mbona mimi siibi, kuna haja gani ya kuokoka? Hatuokoki kwa sababu wewe unaiba au kwa sababu wewe ni muongo, au tuokoki kwa sababu hiyo. Kinachotufanya tuokoke ni kumwamini Kristo. Kinachotugarantii sisi kwamba ni wana wa Mungu ni kumkiri Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na mstari wa 10 nataka nimalizie, anasema Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata hupata haki, na kwa kinywa hukiri kupata wokovu. So maisha yako wewe, maisha yako yanadipendi na kile kitu ambacho unakiamini. Unamwamini Kristo kwa kiwango gani? Imani yako kwa Kristo ndio ambayo inakufanya uweze kuokoka, na tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, hatuhesabiwi haki kwa matendo yetu. Kwa hiyo usije ukajihesabia haki kwa matendo ulionayo. Mungu atakuhesabia haki kwa njia ya imani ulionayo katika Kristo Yesu. Mungu akubariki. Amen.